Haleluya, haleluya. Ndiyo, kikosi kazi cha Injili kitaendelea kwa hali yoyote. Ni kweli Mbarikiwa kafungwa, ni kweli hila mlizozifanya zimetimia, lakini nataka niwaambie ya kwamba kikosi kazi ni roho. Kikosi kazi sio majoo, kikosi kazi sio maneno, kikosi kazi ni roho. Jueni ya kwamba roho itaishi milele, roho itaishi milele. Mamia kwa maelfu yanayomfuatilia Mbarikiwa, hayo ndiyo yatakayoinuka na kuitaka haki itendeke juu ya jambo hili. Mmemfunga bila huruma, mmemfunga bila huruma, bila kosa lolote, na mmemfunga ikiwa hana hata, yaani mmemfunga ameshindwa, mmefunga kabisa hata kujitetea. Lakini nataka niwaambie kwamba tupo watu ambao tutasimama na yale aliyotufunza. Tupo watu ambao tutaendelea kwa njia yoyote, kwa ugumu wowote, kwa sababu kikosi kazi ni roho. Na ni mengi, na ni mengi mtayasikia, ni mengi mtayasikia, na mkiyasikia masikio yatawasha, yatawasha, yatawasha. Mtawasikia hata watu ambao hamkutegemea. Mtasikia sauti na vilio vya watu wakitaka haki itendeke. Haki, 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 Tanzania haki. Hapana, mmemwonea, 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 mmemwonea. Mmeua mtoto wake, usajili ameufuatilia ndani ya miaka miwili mitatu, lakini bado tukiwa mashahidi sisi na mimi kwenye safari mojawapo nikiwepo, safari mojawapo tumeongozana mpaka Dodoma na mimi nilikuwepo. Amefuatilia kwa ugumu katika hatari na mateso ya kila aina, lakini bado hamkumpa jibu kamili. Leo hii mnamfunga bila huruma, bila huruma, bila faini. Hapana, hapana. Kikosi kazi kitaendelea na kikosi kazi kitaishi ikiwa waliohusika wako hai. Nataka niwaambie, mmoja mmoja ataanza kujitokeza na kusema, na mimi jamani nilifanya haya, nilifanya haya, kwa sababu tutanena mambo ambayo hakuwahi kunena mtu hapo kabla, hapo kabla. Ikiwa ni viongozi wa dini, ikiwa ni serikali ya Tanzania ndio waliopanga na kuratibu mipango hii, basi mjue kuna kitu kikubwa kitatendeka katika nchi hii ya Tanzania. Watatokea watu ambao hamkutegemea, kwa sababu kikosi kazi ni roho, ni roho, ni roho. Kanisa la Matendo, kama hamkuwahi kulisikia, basi kikosi kazi ni kanisa la matendo. Tumejengwa, tumeimarika, tuko tayari hata kufa, kwa sababu hapo kabla tulisha kufa. Nyie serikali mlishindwa kutusaidia. Tumetumia madawa kulevya miaka 10, sikupata msaada. Nimekunywa mesadoni, nilishindwa kusaidika. Lakini alitokea Msamaria mwema ambaye kwa kutoa mali yake na utu wake na vitu vyake ili hali anisimamie mimi. Hivyo tutaendelea kwa hali yoyote. Amen.